Unayemwona hapo akikuelezea kile kinachojiri. Tunaanza taarifa zetu kutoka kaunti ya Kericho kule ambako tunaarifiwa kwamba shughuli za kawaida zilitatizika kwa muda katika kituo cha biashara cha Koisagat katika kaunti ya Kericho, eneo bunge la Kipkelion Magharibi, baada ya wakazi kufunga barabara ya Koisagat Fort Tenan wakilalamikia ongezeko la mauaji katika sehemu hiyo. Mwanahabari Catherine Imuraget anatuarifu.
Mwenzangu Mwokozi, na hiyo ikawa uchungu kwako. Tuna uchungu mwingi Baba, wazazi wana uchungu Baba. Saidia Kenya, saidia watu Baba.
Wanaweka kichwa ile imekatwa kwa sufuria ndani. Sasa tukaona tukapiga nduru saa hiyo. Sasa tangu saa hiyo tu dakika kidogo nduru hapa imepatikana mwili, kwa sababu karibu 2 kilometers kutoka hapa mpaka huko mahali aliweka sufuria kichwa. Ndio.
Sasa mtupee nafasi sasa tutafutane na huyo jamaa. Wewe tulia ndugu yangu. Ukianza kupeana condition, unless kama wewe unajua jamaa amejificha wapi uniambie tuende tukachukue. Lakini sisi wote, mimi na wewe, kila mtu hapa, ni jukumu yetu sisi wote. Usalama inaanza kwa hii kijiji yako Koisagat, sawa?
Mimi niliona mwenyewe kwa picha, nikaona kwa picha tu, machozi yalitiririka na nililia sana. Kwa nini tunafanyiwa hii uhalifu? Kwa nini watoto wetu wanauawa? Kwa nini tunafanyiwa hii uhalifu? Na askari tuko nayo, tuko na askari hapa Fort Ternan, tunaenda kuandikisha statement, hawashiki watu, wanapelekewa hongo.